Wamehamia pale Masjid Qiblatain, ulikuwa haupo huu Masjidi Mtoro.
Naam.
Tukaenda Idrisa, tukaenda Kipata, tukaenda sehemu nyingi Magomeni kule, alafu tuka cross tukaja zetu Zanzibar. Yeye huyu alikuwa anajuana na watu, mimi mara yangu ya mwanzo kuja Zanzibar, lakini mwenzetu alikuwa anakuja hizi jitimai za Pemba wapi.
Naam.
Basi tukafikia Mlandege pale, tukafanya dawa Masjid Barwan pale, tukaenda Kiungoni huku, tukaenda mashamba mashamba hivi tukafanya dawa. Iko bwana mmoja anaitwa Abdusatar Haji Daudi, Bombe Bazari wanamuita, akasema yeye yupo pale Mlandege, akasema wewe unaonaje tukakuchukua ukaja huku Zanzibar?
Naam. Naam.
Maana walipendezeshwa namna ya ilqa almuhadharat zile nilikuwa nikitoa mimi baina ya wenzangu wote wale wakanichagua mimi, akasema tunakutaka wewe uje.
Naam.
Tulikuwa na mwalimu wetu hapa alifariki, kwa hiyo tukikupata wewe utajaza lile pengo lake. Nikamwambia mimi siwezi kuja kwa sababu kule ninasomesha, ni mwalimu, lakini wacha niangalie mipango kule, wakiniruhusu nitafanya hivyo.
Naam. Naam.
Basi baada ya kumaliza dawa Zanzibar, tukarudi nyumbani. Kurudi kule nikawaeleza mudir wa ile Islamic Teachers anaitwa Abdurrahman mwenye faki, nikamwambia bwana, itabidi mimi nihame niende Zanzibar.
Naam.
Basi sisi hatuwezi kukuacha maadamu wanakutaka kule. Wakaniandikia barua hasa niwaletee huku kama recommendation letter, wana sisi tunamjua Othman Maalim ni mtu mzuri, ana adab, ni mtu anasoma na vitu kama hivi.
Naam.
Kwa hiyo tunamwachia kwa ridhaa yetu.
Naam.
Unajua mimi napenda, sipendi kukosana na watu. Ona huyu kaona kule labda kuna hela katukimbia.
Naam. Naam.
Hapana, naondoka kwa heshima na taadhima pale mpaka wakakubali wenyewe, wakasaini na barua mpaka nikamletea bwana, barua hii nimeruhusiwa. Kwa hiyo nakuja hapa nikiwa sina nini. Basi wakakubali. Ndio mwanzo wa mimi kuja Zanzibar, ilikuwa mwaka 1999 nadhani, miaka ya 99 au 98 tulipokuja kwa ile dawa.
Naam.
Basi ikawa ndo intilaq. Mwenyezi Mungu akajalia nimetulia mpaka leo na sitaki kuondoka.
Asante sana. Na ilikuchukua muda gani Maalim kuweza kuyasoma mazingira ya Zanzibar kwa haraka haraka ili uweze kwenda nayo sambamba hasa?
Mara nyingi unatakiwa usome alama za nyakati, na mimi ninapofika pahali najaribu kukopi na aina ya makazi na malezi na mazingira ya watu.
Naam.
Unajua Al-Jahidh alikuwa akisema usikae pahali ambapo watu hawajui thamani yako. Kuna watu wana thamani kubwa sana, lakini kwa sababu wamekaa katikati ya watu wasioijua ile thamani, wanaweza hata wakamuua yule, kwa sababu hawajui ni mtu muhimu kiasi gani, anatufaa sisi kwa kiasi gani. Yote hii maana yake ukifika pahali soma mazingira, mimi nafaa kukaa hapa au sifai. Sio unajiona wewe ni bora, hapana, unasoma mazingira. Ndo moja msemo kama wanasema, ukienda Rome fanya watu wa Rome wanapo. Ukiingia katika kisiwa watu wote hawana jicho moja moja, na lako lifanya hivi, unalifunga unakwenda sambamba na hii.
Ndio.
Yote ni siasa maalum ya kuweza kukopi mazingira na kuishi na watu. Mimi nilipofika Zanzibar, watu wengi hawakuamini kama mimi natoka Mombasa, kwa sababu nilikuwa nikizungumza Kizanzibari, neno moja moja lilikuwa linanitoka, unajua huyu anatoka tena, walikuwa wakisema wewe unatoka Pemba nini?
Naam. Naam.
Kwa sababu kwa Wapemba na Mombasa kidogo zile chuni au accent za lugha zinafanana kidogo.
Naam.
Basi nimewahi kukopi katika lugha na maisha na mazingira. Leo mimi naonekana Mzanzibari hata kuliko baadhi ya Wazanzibari.
Sahihi.
Hata nikienda watu wa Mombasa wenyewe wanafikiri mimi Mzanzibari.
Naam.
Kwa hiyo nimekopi, nimeona mazingira ya Zanzibar na mimi nikawa nimewapenda, natamani niwe mmoja miongoni mwao, na ndivyo nilivyokaa mpaka sasa hivi alhamdulillah.
Naam.
Ni wachache wanaonichukia, lakini wengi alhamdulillah wananipenda, naona na ushahidi nao.
Naam. Kwa nini Sheikh Othman Maalim darsa zake hawi mkali kama anabembeleza hivi? Kwa nini huu uslubu Maalim unazungumziaje?
Wengine wawe wakali, mimi siwi mkali. Tukiwa wakali wote nani alafu ataanza kumpoza piki? Kama kuna mtu anataka kuwa mkali awe mkali tu, huku unapata ukali, huku hupati ukali.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Ukitaka mimi ndo zote nizibebe mimi, hapana. Mimi nitakuwa vile ambavyo nilivyo mimi, na sipendi mimi niwe kama ulivyo wewe.
Naam.
Kwa hiyo huyu anakuwa baridi kidogo, mwingine awe mkali. Na hii ni siasa ya maisha.
Naam.
Hata pale nyumbani, wewe na mke wako, wewe na mwenzako, mkikasirika nyote katika ile nyumba, ile nyumba itakuwa jahannam.
Naam.
Ukimwona yeye amekasirika, wewe rudi nyuma. Ukiwa juu hivyo hivyo. Na sio kweli kama si mkali, nafika pahala na kwa mkali kweli.
Naam.
Niliwahi kutoa baadhi ya hutuba kali na najutia mpaka leo kwa nini nimetoa baadhi ya vile vitu kwa mazingira fulani yanakuwa yananivuta, lakini si tabia yangu mimi, sipendi vitu kama hivi.
Naam. Naam. Naam.
Naona kwa sababu havijengi zaidi, vinabomoa. Lakini ulama au duat yukmiluna ba'dahum ba'dha au ba'dhuhum ba'dha. Duat wanakamilishana. Wanakamilishana maana yake ni vipi? Yule atakuja na system hii, kutakuwa kuna mapungufu, njoo wewe uongeze pale ambapo kuna mapungufu.
Naam.
Kwa hiyo Othman Maalim system yake ni hii, wewe umeshaiona, unahisi kwamba kuna mapungufu fulani, njoo jaze wewe pale, chukua sehemu ile, endelea.
Naam. Na huwa unapata fursa ya kuwasikiliza mashehe wengine?
Wengi napenda kusikiliza, na mimi huwa natamani mara nyingine kwenda kuswali Ijumaa katika baadhi ya misikiti fulani fulani. Napenda ni kujificha nikamsikiliza mtu, kwa sababu ukiwa hivi sehemu nyingi, mimi nikienda na kama nikienda Mombasa wapi sipumziki. Amekuja leo msikitini kwetu. Sasa jamani, na mimi nataka nisikilize pahala pengine. Sasa kuna sehemu mimi Mombasa nikienda watu wengi wanani, wewe umekuja, mbona umekuja kujificha huku msikitini? Kuna rafiki yangu tumesoma wote, kuna msikiti wake unaitwa Masjid Manzur, huwa naenda huko kila nikifika Mombasa nashukia kule.
Naam. Naam.
Sasa pale kondakta wa daladala wa bodaboda na msikiti wao pale.
Naam.
Umeacha msikiti kwa msikiti wa babako ule. Unajua kila misikiti ina haiba yake.
Naam.
Watu wakubwa wako kule, matajiri, watu wanakuja kuswali huku kwa nini? Nakuja huku kwa sababu najua ninachokitafuta.
Naam.
Napenda kusikiliza, kuangalia mazingira, kuwasikiliza wengine, kufuata kwa sababu tunataka faida. Na wewe ukimsikiliza mwingine unaweza kujua mimi huwa kwani nakosea wapi.
Naam.
Mimi huwa nakosea pahala fulani, nasoma naye kwa huyu. Kila mmoja anakuwa na nafasi ya kujifunza kutoka kwa mwingine.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa hakika.
Sheikh Othman Maalim, kwa kweli umetufungulia njia vijana wengi na hasa mimi. Wewe ni mtu ambaye kwa kweli ulinilea ukanilea mpaka na mimi nikasimama katika mimbar, na yote ni mapenzi yangu ambayo nilikuwa nayo kwako, na ni miongoni mwa ambao tulikuwa tunakusikiliza sana. Je, wewe katika kutafuta kwako elimu, shehe gani hasa ulikuwa unatamani au unapenda kumsikiliza mara kwa mara?
Mimi kutokea zamani tulipokuwa skuli au madrasa tulikuwa tukimsikiliza Sheikh Abdul Hamid Kishk.
Naam.
Huyu ni mwanachuoni, na usisikilize zile ghaughaa za watu za kuponda ponda watu.
Naam.
Huyu ni mwanachuoni bikulli ma taanihi alkalima, kasoro kasoro mtu akose. Lakini Sheikh Kishk, si Kishki huyu Nuruddin Kishki ni kijana wetu ambaye jina lake ndo kama somo yake yule, na yeye pia nafikiri ameathirika kutokamana na kumsikiliza.
Wa Dar es Salaam. Naam. Naam. Naam.
Na si yeye tu, si mimi tu, watu wengi. Hata juzi nilikuwa niona kwenye YouTube Dr. Ahmad Al-Bashir, mmoja mwanachuoni mmoja wa huku Sudan, anasema katika watu walioathirika naye ni Sheikh Kishki. Si mtu yoyote, ulimwengu mzima unamjua, ni khatib au dai wa kimataifa.
Naam. Naam. Naam.
Hata Sheikh Nasor Bachu khutba zake nyingi alikuwa akitafsiri khutba.
Naam, sahihi.
Kwa hiyo ni mtu ameathiri wengi, maduatu wengi ambao hawajamsikiliza Kishki, basi huyo sio dai aliye anajua nini maana.
Naam.
Kwa hiyo tumeathirika na watu aina hiyo, na mpaka leo watu wengi katika mitandao wanachuoni ambao tunasoma kwao vile vile kutokamana na harakati zao. Na mimi nashukuru Sheikh Rashid, na mimi nakunasihi na kukuhusia kwamba uendelee kutafuta elimu na nafasi yako unayo, na wewe ni kijana bado.
Naam. Naam.
Niliwahi kwenda Kondoa, na Kondoa nilipita njiani moja, tukaingia msikitini.
Naam. Naam.
Wale watu wa msikitini wakasema huyu hapa mwenyewe anaongea. Sasa nikisikia anaongea sio mimi, ni wewe. Nikasema jamani, sio mimi, huyo mwanafunzi wangu anaitwa Rashid ananiiga sauti.
Naam. Naam.
Sasa kuna sehemu nyingine bwana, unaweza ukaenda ukaambia wewe umesema hivi, kumbe sio mimi, ni wewe, au si wewe ni mimi, kwa zile sauti namna zinavyofanana.
Naam. Naam.
Basi lakini pia kuna kijana mmoja anaitwa Uthman, anafanana na mimi sura.
Naam.
Sasa anapewa zawadi kule kama yeye Othman Maalim. Bwana Othman Maalim umefika leo, tunakupa zawadi zetu.
Naam. Naam.
Basi siku moja akanipigia simu, naambia bwana, mi huku na zawadi zako nyingi napewa mimi. Sasa hebu unanipa ruhusa? Kaambia ukipewa tumia, ila mke ukipewa lile.
Mashallah.
Hata tukaonana na Mufti Abubakar, kaambia bwana, zawadi zangu nyingi sana.
Naam. Naam. Naam.